Ndugu zangu Waislamu, ibada ya hija ni wajib juu ya akina nani? Wanawachuoni wa Kiislamu wametutajia vigezo mbalimbali ambavyo vikithibiti juu yako, ibada ya hija utake usitake juu yako ni lazima, ni faradhi, na usipokwenda kuhiji umechuma madhambi mengi sana, na pengine kuikataa kwako ni ishara ya juhud, kuikana na kuikanusha unaweza ukaja kukufuru. Sifa ya kwanza, uwe Muislamu. Sote Waislamu tayari tuna kigezo kimoja. Ama kigezo cha pili, an yakuna aqila, uwe Muislamu mwenye akili timamu. Ukiwa Muislamu una ugonjwa wa akili, ibada ya hija kwako imekwisha ondolewa. Sifa ya tatu, an yakuna baligha, uwe Muislamu mwenye akili timamu lakini aliyebaligh. Mtoto mdogo ni vema ukaenda naye kufanya naye ibada ya hija, lakini si lazima kwake. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, mama mmoja au baba mmoja alimbeba mtoto wake mchanga katika viwanja vya haji, akasema, ya Rasulullah, ala hadha hajjun, huyu naye ana hija? Mtume akasema naam, anayo hija. Pita naye katika ibada zote, pointi zote, na thawabu zake zinaingia katika akaunti yako wewe mzazi. Ndugu zetu watu wa Asia wanalijua hilo, wanabeba mpaka watoto wao wadogo katika ibada za hija na Arafa. Sie wa Afrika, huyo mtoto mdogo hafikiriwi kabisa. Huyo mtu mzima akizifumania cha kwanza ananunua gari au nyumba, hana mpango kabisa na ibada ya hija. Ama sifa ya nne, an yakuna hurra, uwe Muislam aliye mwenye akili timamu, aliye baligh, aliye huru, usiwe mtumwa. Watumwa haijalazimika juu yao ibada ya hija. Na sifa ya mwisho na ya tano, an yakuna mustatia, uwe una uwezo wa kuiendea ibada ya hija na kuitekeleza. Uwezo hapo umekusudiwa wa aina mbili: uwezo utakaokufanya uweze kumudu suala zima la gharama ya safari, chakula na malazi, na familia yako pia uachie chakula. Uwezo wa pili, uwe na afya iliyo njema, unaweza kuimudu ibada ya hija. Unaweza ukawa bilionea lakini una matatizo ya mgongo, umeparalyze upande mmoja, umelala kitandani na pesa zako zote, ibada ya hija kwako haitokuwa lazima, kwa sababu tayari kigezo cha afya kwako ni mgogoro. Naam, msikilize Allah subhanahu wa ta'ala alivyoifaradhisha ibada ya hija katika sura ya 3 Alu Imran aya nambari 97. Allah anasema, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila, na Allah ana juu ya watu kuitekeleza ibada ya hija. Ameifaradhisha, ameiwajibisha juu ya watu wote kwenda kuitimiza nguzo ya tano ya Uislamu, nguzo ya hija, kwa yule ambaye atakuwa ana uwezo wa kuiendea ibada ya hija, bimaana anamudu gharama na afya yake pia inamudu. Faman awwalu man daa an-nasa ila al-hajj. Ibada ya hija, ndugu zangu, ilikuwepo tangia Nabii Adam alayhi salam, mitume mbalimbali, manabii mbalimbali walihiji. Shekhe, mbona maneno yako yanagongana? Unatuambia kauli iliyo mashuhuri, iliyo maarufu, iliyo sahihi. Ibada ya hija iliteremshwa mwaka wa 9 wa Hijra, na leo unatuambia manabii wote wamehiji. Naam, hapa nakusudia sheria ya Mtume Muhammad iliporudishwa tena kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ambavyo ibada ya funga ilikuwepo siku nyingi sana, lakini kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam rasmi funga ililetwa mwaka wa pili wa Hijra.
Na ndio maana ukienda katika ikhtilafu ya maulama utakuta Al-Kaaba ni nani wa kwanza kuijenga, Ibrahim na Ismail au ni nani? Kuna ikhtilafu kubwa zinazoonyesha Ibrahim na Ismail walirenew ujenzi wa Al-Kaaba. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Wao walinyanyua na kurenew na kunyanyua nguzo zilizokwisha vunjika. Kuna ikhtilafu mbalimbali, nisingelipenda kwenda huko, lakini katika wale waliopewa agizo rasmi ya kupaaza sauti, akaambiwa simama katika mlima huu, simama katika jabali hii, toa tangazo bila ya maiki wala amplifier wala social media, ni hivi hivi tusema, sauti yako nitaifikisha mimi. Nani alikuwa na aya gani inathibitisha? Innahu Khalilur Rahman Ibrahim alayhi wa ala sayyidina Muhammadin afdalu salati wassalam. Huyo si mwingine ndugu zangu, wa kwanza kutoa wito, wito ulio rasmi au wito ulio rasmi ilitolewa na Nabii Ibrahim alayhi salam. Allah alimwagiza, twende katika Suratul Hajj aya nambari 26 hadi 27. Msikilize Allah anavyomsemesha Nabii Ibrahim. Allah anatuambia wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt, na kumbukeni tulipomweka Ibrahim pahala kwenye ile nyumba ya kale, alla tushrik bi shay'a, kisha tukampa agizo, ewe Ibrahim, usije ukabugi step ukanishirikisha mimi Mola wako na kitu chochote. Watahhir baitiya litaifina walakifina warukkai sujud, na uitaharishe nyumba yangu kongwe hii kwa ajili ya wale watakaokuja kutufu na kwa ajili ya wale watakaokuja kusimama itikafu mbalimbali, na kwa ajili ya wale watakaokuja kusimamisha ibada ya sala, kurukuu na kusujud. Kisha Allah akamwambia waadhin fi nnasi bilhajji yatuka rijala, waadhin fi nnasi bilhajji yatuka rijala wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amiq, وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. وأذن في الناس بالحج, paza sauti yako, tangaza kwa watu, ni agizo kwao waje waitekeleze ibada ya haji. Tangaza kwa watu, paza sauti yako Ibrahim, watangazie watu wote ulimwenguni waje kutimiza ibada hii ya haji. Watakujia wengi kwa miguu na kutoka kona mbalimbali, pande mbalimbali ya dunia hii, watakujia kutoka hata pahala ambapo ni mbali mno. Na leo nyinyi ni mashahidi, umma wa Kiislamu wakimiminika kutoka pahala mbalimbali kufikisha au kutekeleza ibada ya haji. Wanawachuoni wa sira wanatuambia Ibrahim akasema, ya Rab, sauti yangu hii haifiki hata mlima wa pili. Allah akamwambia, wewe tekeleza, alafu mengineyo niachie mimi. Wewe tekeleza, mengine niachie mimi. Na kweli sauti iliyobarikiwa ya Nabii Ibrahim imetufikia sote, na wengi wanatimiza ibada hiyo ya haji.